Joshua Makondeko, bonge la baba.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakupokea uwe kwangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea uwe kwangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba unisamehe dhambi zangu
Naomba unisamehe dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua.
ninazozijua na nisizozijua. Ulifute jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Ulifute jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Ee Bwana, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni.
Ee Bwana, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni.
Nimechoka na mateso na mazingira haya.
Nimechoka na mateso Na mazingira haya.
Ninatamani uso wako na nguvu zako na mkono wako uwe juu yangu.
Natamani uso wako na nguvu zako na mkono wako Uwe juu yangu.
Siku moja ukishuka, kuja na mwaliko wa malaika mkuu, nikulaki juu angani, Niwe katikati ya maelfu kwa maelfu watakao kulaki hewani.
Siku moja ukishuka, Nikulaki juu angani. Niwe katikati ya maelfu kwa maelfu Watakao kulaki hewani.
Ni tamaa ya moyo wangu, ni ombi la moyo wangu, ni shauku yangu kwamba usiniache Bwana.
Tamaa ya moyo wangu, ni ombi la moyo wangu, ni shauku yangu Kwamba usiniache Bwana.
Asante kwa ibada ya leo, Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante kwa ibada ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametutengenezea na kutuandalia ili tuweze kuifurahia na tuweze kupokea hatima zetu. Sema amen.
Amen.
Na Baba ameniambia unakwenda kupokea hatima yako siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu amekuja na kansa, magonjwa uliotengenezewa na kurushiwa, lakini nikwambie tu ya kwamba kuanzia leo hautakuwa benki ya maadui zako kutunza magonjwa yao.
Amen.
Badala ya wewe sasa kutunza magonjwa yao, Baba ameniambia wanakwenda kutunza magonjwa yao na wajukuu zao katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na atende jambo jipya katika maisha yako.
Amen.
Basi mfalme akiona vyema na itoke kwake amri ya kifalme, itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wangu juu, sema baraka zangu hatapewa mtu mwingine.
Baraka zangu hatapewa mtu mwingine.
Kuna mtu mmoja anaongea kidogo, ongeza sauti, sema kibali changu hatatumia mtu mwingine.
Kibali changu hatatumia mtu mwingine.
Ongea kwa sauti nyuma yangu, sema afya yangu hatatumia mtu mwingine.
Afya yangu hatatumia mtu mwingine.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja sheria zote,
Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja sheria zote,
kila sheria iliyotengenezwa na kila aliyetengeneza
kila sheria iliyotengenezwa na kila aliyetengeneza
na kunyang'anya baraka zangu
na kunyang'anya baraka zangu na kunyang'anya uchumi wangu na kunyang'anya uchumi wangu, huyo mtu leo Namuua kwa moto.
na kunyang'anya uchumi wangu na kunyang'anya afya yangu, huyo mtu leo namuua kwa moto. Fire, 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 fire. Sema kila sheria iliyowekwa kinyume cha familia yangu, ili ndugu zangu asifanikiwe, ili uzao wetu usiinuke, leo vunjika, vunjika, vunjika. Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Inua mkono wako juu, sema kuanzia sasa, ninairuhusu sheria ya mbingu, sheria ya mafanikio, sheria ya baraka, sheria ya kuolewa.
Kuanzia sasa ninairuhusu sheria ya mbingu, sheria ya mafanikio, sheria ya baraka, Sheria ya kuolewa.
Njoo, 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 njoo. Ita, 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 ita. Naita sheria ya baraka juu yako. Naita sheria ya kujenga, sheria ya ndoa, sheria ya uponyaji, sheria ya kuolewa, sheria ya biashara, sheria ya kazi, sheria ya maongezeko, sheria ya ndoa, sheria.
Kuna sheria ya mafanikio imekaa juu yako, na kila sheria iliyowekwa kukuzuia leo tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zako watafanikiwa katika jina la Yesu. Uzao wa tumbo la mamako ifanikiwe katika jina la Yesu. Nasema watoto wako wafanikiwe, ndoa zao zifanikiwe, biashara yenu ifanikiwe, kazi ya mikono yako ifanikiwe. Warumi 15 na mwingine anisomee Warumi 7:21 alafu 19 na 20.
Nasoma. Warumi 10:5.
Inasema,
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa, Juu ya haki Kwa sheria ya kuwa
kwa maana Musa alinena juu ya nini? Haki tokayo wapi? Ya kwamba
mtu afanyie hiyo ataishi kwa hiyo.
Mtu anayepata, mtu anaishi kwa sheria ataishi kwa sheria. Mtu ambaye amewekewa sheria lazima aweze kuongozwa na sheria. Kanyaga chini, sema anavunja sheria. Naomba ukae kidogo tu. Na ndivyo ilivyowekwa ya kwamba yeyote ambaye amewekewa sheria lazima aweze kuishi kwa sheria. Unaishi na hayo magonjwa kwa sababu umewekewa sheria ya magonjwa. Unaishi na hiyo hali ya mateso, hali ya kuwa chini, hali ya maumivu katika hatima yako, kile ambacho Mungu hakukusudia, lakini madhabahu za kwenu zimekuja kuweka sheria, na kwa kuwa umewekewa sheria, you cannot live out of that law. Huwezi ukaishi nje ya hiyo sheria. Aliyewekewa hicho ataishi kwa hicho. Kwa hiyo wamekuchomekea ukimwi kupitia madhabahu zao, utaishi kwa ukimwi, utaishi kwa sheria ya ukimwi ya kutumia madawa. Wamekuchomekea roho ya kutokuolewa, hakuna namna utaishi kwa kuolewa. Wamekuwekea sheria kwamba biashara yako haiwezi kainuka, utaishi kwa sheria ya biashara kutokuinuka. Wamekuwekea sheria kwamba huwezi ukafanikiwa katika kazi ya mikono yako, utaishi kwa kutokufanikiwa kwa sababu sheria imewekwa. Baba ameniambia siku ya leo nivunje sheria zote juu yako katika jina la Yesu. Ungeshangilia nivunje sheria zote. Navunja sheria magonjwa juu yako, navunja sheria mateso juu yako. Sema fire.
Fire.
Soma hiyo Warumi 7.
Basi nimeona sheria hii
Basi nimeona sheria hii ya kwamba kwangu mimi
ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema,
ninapotamani kufanya lililo jema kwa ajili yangu au kwa ajili ya Mungu, mara ghafla nini kinachotokea?
Lipo lililo baya.
Kuna lililo baya ndio linatokea na litenda. Nikitaka nipokee uponyaji, kuna ugonjwa ndio unadumu juu yangu. Nikitaka niolewe, lililo baya ndio linatokea, wachumba wananikataa. Kanyaga chini, sema navunja sheria.
Navunja sheria.
I'm not talking to somebody.
Yes, Papa.
Ninapotaka kufanya lililo jema, kuna lililo baya ndio linatokea. Leo kila lililo baya lililotokea ambalo lilikuwa linastahili hiyo nafasi, jema lako liweze kuwepo, leo ninaliondoa hilo baya katika jina la Yesu. Kuna jambo linatokea kila maji yanapotibuliwa, badala ya wewe kuingia kwenye hatima yako, mara ghafla mtu mwingine anakuja anaingia. Wamekutangulia vya kutosha, leo uende ukawatangulia katika jina la Yesu.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya
Kwa maana kile ambacho nalipenda silipendi, bali lile baya ambalo silitaki, ambalo silipendi, Huo ugonjwa ambao hupendi ndio umekaa ndani yako.
nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Uponyaji unaotamani hautokei, leo uponyaji unatokea katika jina la Yesu. Kile ninachokitamani sikipati, bali kile nisichokitaka ndio kinaniingia. Kwa sababu gani?
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Sio mimi nafsi yangu, Kuna sheria inakaa ndani ya damu yako. Kanyaga chini, sema navunja sheria.
Navunja sheria.
Kuna mtu anaongea kama anakula makande, sema navunja sheria.
Navunja sheria.
Sio tatizo, sio wewe. Tatizo kwenye damu yako, kwenye hatima yako, kuna sheria wamechora, aidha wamechora kwa damu nyekundu. Leo nakwenda kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunakwenda kuingia katika hatima zetu, katika ndoa zetu, kwenye biashara zetu,
Amen. Amen.
Juu ya mlima. I don't care. Kinachojalisha ni kwamba siku ya leo watoto wangu ni jogoo la shamba wanaokwenda kuwika mjini. Tunakwenda kuingia kinyume cha sheria na kuona walisema utafanikiwa, mara ghafla watakuona umefanikiwa. Nisomee Esta 4:16. Esta 4:16. Soma.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani.
Nimewakusanya watoto wangu wote walioko hapa Dar es Salaam, wanangu nimewakusanya. Tuingie kwenye biashara. Pokea biashara yako, pokea ndoa yako, pokea kazi yako, pokea baraka katika jina la Yesu. Nimewakusanya watoto wangu, hakuna atakayebaki bila kufanikiwa. Naona tasa anakuwa na watoto mapacha, asiyekuwa na gari anapokea gari, asiyekuwa na nyumba anapokea nyumba, asiyekuwa na afya anapokea afya, asiyekuwa na ndoa apokea ndoa. Baba ameniambia niwakusanye, afu niwaingize kwenye kesho zenu.
Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, kwa usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Tunaenda kufunga.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Anasemaje?
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Anaingia kinyume cha nini?
Cha sheria.
Kinyume cha nini? Unaingia kwenye biashara yako kinyume cha sheria. Unaingia kwenye ndoa yako kinyume cha sheria. Uende ukaendeshe gari kinyume cha sheria. Uende ukaolewe kinyume cha sheria. Uende ukazae kinyume cha sheria. Walisema utazaa, sasa unaenda kuzaa. Walisema utatajirika, pokea kutajirika.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga